Kazi niliyopewa si ya jukwaa, sio siasa za majukwani. Siasa za majukwani ni mwenyekiti wa chama, umeelewa? Akisaidiwa na makamu wake wawili. Kule mikoani kuna wenye viti wa vyama wa mikoa, wa wilaya, tuna wabunge, tuna wadiwani, na ni marufuku kwa mtendaji kufanya kazi ya mwanasiasa, kazi ya kupiga siasa safi, lakini ni wale waliochaguliwa kwa miaka mitano mitano. Sisi ni watendaji, tumeteuliwa. Naweza nikakaa nusu saa, naweza nikakaa saa moja, naweza nikakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtendaji hamtaniona kwenye majukwaa kwa sababu wapo waliopewa dhamana ya kukaa kwenye majukwaa. Kazi yangu mimi ni kubuni mikakati ya kutekeleza maazimio ya vikao. Kazi yangu mimi ni kutoa taarifa kwenye vikao. Kazi yangu mimi ni kusimamia maelekezo ya chama. Hayo si masuala ya jukwaani, ni masuala ya mezani. Chama hiki nimekikuta kimesha karibu kiko katikati ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo naanzia hapo hapo. Kwa mfano, mwaka 95 wakati tunaanza mfumo wa vyama vingi, Chama cha Mapinduzi kiliahidi, ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 95, kufanya utaratibu wa haraka kuhamia Dodoma. 95 hatukuweza, 2000 hatukuweza, 2005 hatukuweza, 2010 hatukuweza, 2015 tumeanza. Kwa hiyo hicho nacho ni kipaumbele cha utekelezaji wa ahadi tunazozitoa, hata zile ambazo zinakuwa ziko nyuma. Na nasikia watu wengine wanasema haikuwa kwenye ilani. Someni ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 95. Jambo lile tumelipanga tangu 95. Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kuendeleza utekelezaji wa ilani ya chama, maana vipaumbele vile vimo mle na ndio vimetupa ridhaa ya kuongoza serikali zote mbili za zetu. Nazungumza kama katibu mkuu. Unaelewa eh? Kwa hiyo yani swali lako lina majibu humo humo na umenirahisishia. Nikiwa mchambuzi unachambua kweli kweli. Umeelewa? Nikiwa msemaji wa chama unawasilisha yaliyoamuliwa kwenye vikao. Kwa hiyo msimamo wa vikao vya halmashauri kuu ambacho ndio chombo kimeniteua na kinaweza kunifukuza kwenye uchambuzi kule lisingefukuzwa. Hapa bwana, wewe kama unanitakia mema, siwezi kuchambua yale ambayo hayajaamuliwa na vikao. Lakini jambo kubwa ni kwamba nchi hii kama tutaheshimu katiba za vyama vyetu zilizopo na katiba za serikali zetu mbili zilizopo, tunaweza tukaanzia hapo kujadili namna ya kurekebisha katiba hizo. Kwa hiyo msisitizo wangu, na ndivyo nilivyosema, na nakushukuru sana Humphrey, uliikoti vizuri na gazeti la Mtanzania likaikoti vizuri. Nilisema mimi ni mtiifu kwa katiba ya chama na nitakuwa mtiifu kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano na nitakuwa mtiifu kwa historia ya mapambano ya ukombozi wa taifa letu. Vikao, ukitaka kujiunga kwenye CCM unajiunga kwa vikao, unakwenda kwenye tawi, na ni swali la kitafiti kama mwanahabari, tafuta nilijiunga wapi. Ili uwe mwanachama lazima uende kwenye tawi, na kushawishi kabisa, nenda kwenye utafiti wako ujue tawi gani nimejiunga, nimepata kadi lini. Umeelewa? Ninachokuhakikishia, nimepewa kazi hii nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.